Shukran sana kwa ajili ya wimbo huo mtamu. Na kabla nizungumzie kuhusu wimbo, ningependa kukumbusha kwamba tunasubiri simu zako. Ikiwa kuna hitaji lolote ambalo ungependa tuweze kuomba nawe, kuwa huru, pige simu, tuzungumze pamoja na hata pia tulipeleke kwa Bwana kwa njia ya sala. Nikiendelea kusubiri simu zako, na naamini ya kwamba unaiona nambari ya kupiga hapo katika runinga yako. Wimbo huo umenigusa sana na ni kama ni mafundisho ama mahubiri bora ya kwamba tusichoke, tusikate tamaa. Tuendelee kuweka haja zetu na hoja zetu kwa Bwana. Yeye ambaye yupo tayari kutujibu. Yaani amekaa pale katika kiti cha enzi akingoja tu uweze kuleta mahitaji. Naamini ya kwamba unapoleta mahitaji yako, tutakapoyaombea, si eti kwamba unaniletea mimi ama kwamba mimi niko na uwezo sana wa kuyajibu ama kuyashughulikia, lakini itakuwa ni kuyapeleka kwa Bwana. Maana kama jinsi wimbo ambavyo limetuambia, tusichoke wala usikate tamaa. Hata pia mimi nakukumbusha usichoke wala usikate tamaa katika kupeleka haja zako. Yeye harauki na hachelewi. Bwana anafanya kazi kwa muda wake mwafaka. Kwa hivyo huenda ikawa kuna jambo ambalo linakusumbua katika maishani mwako, kuwa huru kulileta kwa Bwana. Yeye yupo tayari kukushughulikia, yupo tayari kukujazia, yupo tayari kukusaidia mahali popote pale ambapo kuna changamoto. Kitabu cha Waebrania 7:25 ni fungu ambalo huwa linanijenga sana na nitakusomea jioni hii ya leo ili kwamba niendapo kukutia moyo uweze kujengeka kiimani. Kitabu ni cha Waebrania 7 mstari wa 25. Nitakusomea hapa. Biblia inasema hivi: naye kwa sababu hii wacha tutapokea simu moja pale alafu kisha niendelee kuwasomea hili fungu. Hope Channel Kenya, hello. Ni kama amekata. Sawa sawa. Wakati ambapo unapiga simu ningependa kukukumbusha hili ya kwamba angalia salio lako, na lengine tafadhali kaa kando na runinga ili kwamba tuweze kuwasiliana. Wakati mwingi simu zikiingia hapa zinakatika kwa sababu kelele ni nyingi, hatuwezi kuwasiliana. Wengine najua wanapenda kupiga alafu wajisikie. Haya. Sasa Biblia inasema naye kwa sababu hii aweza kuokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Jambo la kupendeza, jambo la kutia moyo ya kwamba Yesu Kristo hivi sasa mahali alipo yupo hai. Alikuja duniani, akafa, akafufuka, akaenda mbinguni. Lakini pale mbinguni anafanya nini? Yu hai siku zote ili atuombee. Anasubiri tu ili kwamba tuweze kupeleka mahitaji yetu kwake. Basi ndugu, kwa nini usitesite? Kwa nini ukawie? Kwa nini uchelewe? Yeye aliyetuonyesha hapa duniani kwamba ana uwezo wa kutenda mambo yoyote, basi ni nini linaweza mshinda? Huende ikawa ni ugonjwa, huende ikawa ni kukosa fedha, huende ikawa ni kukosa karo ya shule, huende ikawa ni kutafuta kazi, huende ikawa ni amani katika familia. Hayo yote yataje. Biblia inasema kwamba yu hai siku zote ili atuombee. Anatafuta sana kuyashughulikia. Anajishughulisha sana na mambo yetu. Basi tukifahamu anajishughulisha sana na mambo yetu, haja yetu ni gani? Kazi yetu ni gani? Ni kumwendea yeye. Kumwendea yeye katika kiti cha neema na rehema. Sikia kitabu kile kile cha Waebrania kinasema katika Waebrania ile 4 kuanzia mstari wa 14, Biblia inasema, basi sikiliza, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Kwa kuwa hakuna kuhani asiyeweza kuchukua nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi sikia hii 16 ndio nilikuwa naitafuta sana. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Mafungu yanayopendeza sana yale.
Halo.
Halo, Hope Channel Kenya hapa. Habari ya jioni.
Habari?
Niko salama kabisa, tufahamishe unaitwa nani, unapiga toka wapi? Ni kama amepotea. Nilikukumbusha mtazamaji. Wakati ambapo unapiga, angalia salio lako.
Ili kwamba tunataka sana kukusikia wewe, tunakuthamini, tunakuenzi, tungetaka sana kuzungumza pamoja nawe. Sasa basi, tafadhali angalia salio lako, alafu kisha salio la pesa, alafu pia uzingatie, usikae karibu na runinga yako wakati ambapo napiga simu. Basi turudi pale katika Waebrania 4:16, Biblia inasema basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Je, kuna wakati ule ambao una uhitaji mkuu? Je, kuna wakati ambao unahitaji neema na rehema? Je, kuna wakati ambapo unahitaji kushughulikiwa sana na Bwana? Sio wakati mwingine, ni wakati huu. Ikiwa kuna wakati ambapo unahitaji kuomba, ni wakati huu, sio wakati mwingine. Aya, wacha tuchukue simu nyingine hapa. Habari ya jioni.
Salama.
Hapa ni Hope Channel Kenya.
Yes.
Unatufahamishe unapiga kutoka wapi, unaitwa nani?
Hello.
Yes, tunakusikia.
Naitwa Rose.
Rose.
Niko na shida ya ulcers, nimesumbuka sana.
Pole sana.
Nimekunywa madawa mengi mengi sana. Lakini nashukuru Mungu ananishikilia, naomba mniombee.
Sawa sawa Rose, tutakuombea. Unapiga toka wapi?
Hello.
Unapiga toka wapi?
Ithanga.
Ah, sawa sawa, asante. Salimia watu wa Ithanga.
Amen.
Haya, sawa sawa, tutakuombea Rose. Wacha tuangalie kama kuna simu nyingine pale inaingia. Tumeshukuru sana, tumesema kwamba tunafurahi kusikia simu zenu pale. Na wakati wowote ule kuwa tayari kutupigia na sisi tuko tayari kupokea. Wacha tuweze kuomba kwa ajili ya Rose. Mungu na Baba yetu unayetupenda, angalia mtumishi wako Rose amesema ametumia madawa mengi lakini hajaweza kupona ulcers. Lakini kwa sababu unampenda, leo hii tuenda kumpatia ushuhuda ya kwamba ile siku tulipoomba pamoja naye, Bwana ulibadilisha maisha yake na ukampatia uponyaji. Umetuambia kwamba tusonge katika kiti hiki cha neema na rehema kwa ujasiri. Jioni hii tunakuja kwa ujasiri Bwana, tukiitisha nguvu zako kutoka juu mbinguni, na sio Rose peke yake, lakini wagonjwa wote tunawakabidhi mikononi mwako. Huenda ikawa kuna mtazamaji pale pia ni mgonjwa, Bwana ukamponye jinsi ulivyomfanyia Daudi, mwanzo msamehe dhambi na makosa yake, alafu kisha ukaweze kumponya. Asante kwa kuwa ni Mungu unayejibu na kutenda. Asante kwa kuwa unao uwezo, tujalie, maana tumeomba ni kwa jina la Yesu, amina. Asante sana, na tunaendelea kusubiri simu yako. Tumesema kwamba tuko hapa ili kwamba tuombe pamoja nawe, hatuna lingine. Leo ni kuomba pamoja nawe jioni hii ya leo, na tuko na imani ya kwamba ahadi zile ambazo Bwana alitupatia, anatuambia kwamba tukikaribia kiti hiki cha neema kwa ujasiri. Kwa ujasiri, sio kwa kubabaika, sio kwa kuhangaika, sio kwa taharuki, sio kwa wasiwasi, ni kwa ujasiri. Jinsi ambavyo mtoto wa nani? Mtoto wa Ruto ama mtoto wa Riggy G akienda kwa baba yake anamwambia nahitaji kitu fulani, haendi akiwa na babaika, anaenda akiwa na ujasiri ya kwamba baba yangu ni kiongozi wa Kenya, nikimwambia nataka kufanya kazi mahali fulani, ni kuchukua simu kupiga, na hivyo anafanywa kazi. Basi hivyo ndivyo ningetaka twende kwa Bwana, maana tunazungumza na baba yetu aliye mbinguni mwenye uwezo. Usichoke wala usikate tamaa. Niko hapa kukutia moyo, niko hapa kuomba na wewe. Tukiendelea kusubiri simu nyingine ambayo itaingia, na mimi nimekwambia nikiendelea kusubiri simu hizo, naendelea kukuombea wewe na pia naendelea kukupatia mafungu ambayo yanakufariji. Nitakusomea fungu lingine hapa katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro. Najua ni fungu ambalo huenda ikawa unalifahamu na unalienzi jinsi ambavyo pia mimi ninalienzi. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wake ni wa 7. Lakini wacha tupokee simu nyingine mwanzo hapa ndiposa tukaweze kusoma fungu hili. Hope Channel Kenya, hello.
Halo, sana.
Habari ya jioni.
Nzuri pastor.
Haya, tuwafahamishe unaitwa nani, unapiga kutoka wapi?
Naitwa kutoka Embakasi.
Unaitwa Ondigi?
Eric Ondiek.
Oh, Enoch.
Eric.
Oh, Eric Ondiek kutoka Embakasi. Naam, karibu.
Nilikuwa naomba tu niombee. Niko na hamu ya kusikia hiyo neno la Mungu. Na kuwa na imani thabiti.
Okay. Sawa sawa, asante sana. Tutakuombea Ondiek na salimia watu wa Embakasi.
Haya, wacha tupokee simu nyingine pale. Haya. Kama imepotea sawa. Nilikuwa nikikusomea kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wake ni wa 7. Lakini kabla tusome hili, ningependa tuweze kuomba kwa ajili ya mzee Ondieki kutoka pale Embakasi, na tuombe. Mungu, unapenda sana watu wakija mbele zako, maana uliambia wale wanafunzi wako, wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hivi kwamba tukijinyenyekesha kama watoto kukutafuta wewe, Yesu Kristo utatupatia yale yote. Unatuambia katika kitabu cha Mathayo 6 kwamba tuutafute kwanza ufalme wa mbinguni na hayo mengine tutazidishiwa. Angalia mja wako huyu anaomba kufahamu wewe na kutenda mema. Bwana umjalie, maana tumeomba ni kwa jina la Yesu. Amina. Haya, tunaendelea kushika simu nyingine. Hope Channel Kenya, hello.
Hello.
Haya, habari ya jioni.
Mzuri ya Jeremiah Nyakundi kutoka Trans Nzoia Kitale.
Jeremiah Nyakundi kutoka Kitale, karibu sana.
Nahitaji maombi.
Aha, tunakusikia.
Nahitaji maombi.
Aha. Haya.
Mwili nauma.
Oh, mwili nakuuma.
Mwili nauma sana.
Sawa sawa ndugu Jeremiah, pole sana kwa hilo, na tutakuombea, tutakabidhi kwa Bwana, naamini kwamba Bwana atakuponya kwa jina la Yesu. Haya, wacha tuangalie kama kuna simu nyingine. Haya, tunashukuru na naamini ya kwamba hizi hoja ambazo haja ambazo mnazileta kwa Bwana hapa anatushughulikia. Wacha nikasome fungu ambalo nimetaka kusoma kabla tuombe kwa ajili ya ndugu Jeremiah. Anasema, huku mkimtwika yeye fadhaha zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Umesikia hilo? Yaani Mungu ni kama yule mtu ambaye akiamka asubuhi, mwenye ako na mtoto mdogo, akiamka asubuhi anaangalia mtoto. Mama ambaye ananyonyesha katoto kadogo, akiamka asubuhi anakaangalia kanaendelea vipi. Akimaliza kanyonyesha, akilala, anaenda pale kukafulia nguo, kukapikia chakula, anarudi kukaangalia, anakashughulikia. Sasa Biblia inasema huku mkimtwika yeye fadhaha zenu zote, maana anajishughulisha sana na mambo yenu. Hope Channel Kenya, hello. Ni kama amepotea huyo. Habari ya jioni. Anapotea. Haya. Sasa nilikuwa nikikwambia Bwana anajishughulisha na mambo yetu. Ndugu Jeremiah, ningependa kukumbusha kwamba Bwana anajishughulisha sana na mambo yetu. Kwa hivyo jinsi ambavyo mwili unakuuma, kuponya na tuombe. Mungu na Baba yetu, tunamkabidhi ndugu Jeremiah mikononi mwako kutoka pale Trans Nzoia Kitale, ukaweze kumponya Bwana. Amekiri ya kwamba mwili unamuuma, hatujui sababu ni nini, lakini unafahamu vyema wewe uliyemuumba. Sabato hii Bwana umuumbe upya. Tukikumbuka ukiwa hapa duniani kila sabato ulikuwa ukiponya kushinda siku yote. Basi sabato hii Bwana, wakati ambapo inajua linaenda kutoa na sabato kuisha, Bwana uwaponye, tenda sawa sana mapenzi yako wagonjwa wote Bwana wakaweze kuona ukuu wako, maana tumeomba ni kwa jina la Yesu, amina. Basi Biblia inatuambia kwamba Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu. Kama anajishughulisha sana mambo yetu, kazi yetu sisi ni nini? Ni kumpelekea hoja zake, kumpelekea hoja zake siku baada nyingine, kumpelekea mahitaji yetu siku baada nyingine, kumpelekea mahitaji yetu. Na nimekwambia hilo ndio jambo ambalo unafanya sahihi. Bado unaendelea kusubiri simu yako pale, uendelee kupiga ili kwamba tuendelee kusoma na wewe. Na mimi kazi yangu hapa ninakutia moyo na kukusomea ahadi za Bwana. Hizo ahadi za Bwana ndizo tunazozihitaji. Bwana, si ni wewe ulisema? Si ni wewe ulisema unajishughulisha sana na mambo yetu Bwana? Basi si ushughulike si hii leo. Si ni wewe ulisema kwamba uhai siku zote ili kwamba utuombee? Basi Bwana si utende hivyo Bwana. Si ni wewe ulituambia kwamba tukiendee kiti chako kwa ujasiri ili kwamba tukapokee neema na rehema? Basi si leo tutendee hivyo Bwana. Hiyo ndio jambo ambalo tutakuwa tunalifanya. Na kabla nikusomee hili fungu lingine, ningependa kuweza kukupatia fursa uweze kusikia tena wimbo mwingine mtamu, wimbo ambao utakuwa unakubariki. Usiende mbali, sikiliza wimbo huu ambao utakubariki, na naamini ya kwamba Bwana atakuwa pamoja nasi. Ubarikiwe, asante. Asante, asante. Tutaendelea kusikiliza wimbo huo. Ni wimbo mzuri ambao nilikuwa naona kwamba unakuja. Nikuahidi kwamba nitakusomea fungu hapa. Kitabu cha waraka ule wa Yohana, waraka wa kwanza Yohana 5:14. Atusikia.
Napenda sana ahadi za Mungu. Sijui kama mtazamaji unazipenda wewe hivyo. Ahadi za Mungu ni za ukweli, ni ndio na niamini. Sikiliza, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Yaani kumaanisha kila kitu ambacho tumekiomba bora tu ni sawa sawa na mapenzi yake. Mbona anatusikia? Mbona atatujibu? Sikia, sikia, sikia. 15. Na kama tukijua kwamba tusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Amina. Ingine tamu sana hiyo, ya kwamba kumbe wakati, sikia, sikia, sikia. 15. Na kama tukijua kwamba tusikia tuombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Amina. Ingine tamu sana hiyo, ya kwamba kumbe wakati mwingine tunaweza kuwa tunaomba basi labda si mapenzi yake Mwenyezi Mungu, lakini ujasiri ambao tuko nao ni kwamba tukiomba chochote bora tu ni sawa sana mapenzi yake, anatusikia. Hilo nalo atasikia. Basi kabla nikusomee fungu lingine, acha tusikize wimbo pale. Tusikie wimbo ambao utatubariki kwa jina la Yesu. Karibu na msifu.